Na kwa sasa, mtazamaji, nataka nikuvukishe moja kwa moja kwa mwanahabari wetu David Muthoka ambaye tunatarajia pia vilevile kati ya yale maswali ambayo wengi mmeuliza katika mitandao ya kijamii, labda atapata majibu kutoka kwa wale viongozi ambao nafahamishwa kwamba anazungumza nao kwa mdoso mrefu. David Muthoka, ni siku ambayo Wakenya wamesema kwamba historia itaandikwa. Uliko hali iko vipi?
Dakika chache zijazo historia ikiandikwa, manake Rais William Ruto atakuwa akiwasili hapa pamoja na msafara wake na kisha kwenda katika bunge la kaunti ya Nairobi ambapo atakuwa akitoa hotuba ya kihistoria, manake anahutubia bunge lolote la kaunti humu nchini. Hivyo basi maandalizi yameshatamatika. Hivyo basi ni Rais William Ruto tu awasili hapa. Tandazwa hapa kwenye lami, na bila shaka kwa mbali tu kuna lile gwaride la heshima ambalo Rais William Ruto atakuwa akikagua likijumuisha maafisa wakuu katika ile idara ya Kanjo hapa jijini Nairobi. Upande mwingine kuna bendera ambazo tayari utaona zimeshatolewa. Upande mmoja kuna bendera ya kitaifa, kuna bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na bila shaka bendera ya serikali ya kaunti ya Nairobi, na kwa mbali kuna bendera ambayo tunaona haijafunguliwa, tukitarajia itakuwa ni bendera ya rais au ile bendera ya chama cha UDA, chama tawala UDA. Na hivyo basi hii ni ishara tosha kwamba Rais William Ruto atakuwa akifika hapa kwa shughuli hiyo ya kihistoria, na macho yote yako hapa, manake wakazi wamejitokeza kwa wingi, wamefunga barabara kwa shughuli hii nzima, wamevalia magwanda tofauti tofauti ya chama cha ODM yellow, na hivyo basi ningependa nizika sana, mbona umejitoa Rais William Ruto?
Mimi naitwa Mama Afrika, nimekuja kusikiza kuhusu ushirikiano ya Nairobi County na National Government kuhusu ile 80 million alisema atapea county venye imepangiwa kufanya kazi Nairobi. Na tukifanyiwa kazi Nairobi, tutengenezewe sewer lines, tupewe maji, tutashukuru, tutafurahi na pamoja na affordable housing.
Asante sana. Hapa unaitwa nani? Unatarajia nini leo ama unatarajia nini wewe mwenyewe kama mkazi wa Nairobi kutoka kwa ile hotuba ya Rais William?
Na mtazamaji, tunasema kunradhi kwa hitilafu ya mitambo. Unajua siku zote nasema kwamba hii mitambo imetengenezwa na binadamu, haiwezi ikakuwa ni 100%, lakini nakupatia ahadi kwamba baadaye tutaungana tena na mwanahabari wetu David Muthoka ambaye ametupatia taswira kamili ya kile ambacho tunatarajia kushuhudia hii leo. Tayari mtazamaji pale umeona wananchi wamejawa na mihemko, wamejitosa jijini Nairobi kusikia na kuona kwa macho yote ambayo yatashuhudiwa hii leo, na pia baadaye tutaungana na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambaye anazungumza na viongozi kadha wa kadha.